Mkuu wa wilaya ya Songea POLOLETI KAMANDO MGEMA amekabidhiwa madarasa ya mradi wa Uviko 19 toka kwenye halmashauri tatu zinazopatikana katika wilaya ya Songea. Makabidhiano hayo yalienda sambamba na utembeleaji wa mradi moja katika kila halmashauri na kuhitimishwa na usomaji wa taarifa na makabidhiano rasmi yaliyojumuisha halmashauri zote, makabidhiano yaliyofanyika katika ukumbi wa manispaa ya Songea. Aidha, mkuu wa wilaya amesema kuwa katika halmashauri zote miradi imekamilika zaidi ya asilimia 90 na kuwataka wakurugenzi kuhakikisha hadi siku ya makabidhiano kimkoa wawe wamekamilisha kwa asilimia zilizobaki.
Madarasa yamekwisha jengwa, yamekamilika. Mahali ambako hapajakamilika ni upande wa viti na meza, ambapo utakuta wengine wamekamilisha asilimia fulani ya viti na meza na wengine bado haijakamilishwa. Lakini kwa maana ya miundombinu kwa asilimia zaidi ya 90 tumeshakamilisha. Sasa tumeona kabla ya kufika katika ukumbi huu kwa ajili ya kupata taarifa ambayo itahusisha na ushahidi wa picha, basi tukaamua tuchague shule chache za kwenda kutembelea ili kujiridhisha ukamilifu wa vyumba hivi. Kwa tumeweza kwa pamoja na viongozi wenzangu kutembelea shule ya sekondari Nyamihoro iliyoko halmashauri ya wilaya ya Songea, ambako madarasa mawili yamejengwa na kukamilika. Lakini pia tumetembelea shule ya sekondari Msamala iliyoko manispaa ya Songea, ambako pia kuna vyumba viwili vya madarasa kwa niaba ya vyumba vingine vyote, nako vyumba vimekamilika na viti na meza viko darasani. Lakini tukamalizia katika halmashauri ya Madaba shule ya sekondari Nguluma iliyoko kata ya Mtyangimbole, nako tumeshuhudia ujenzi wa madarasa umekamilika kwa karibu asilimia 99, lakini walikuwa wanakamilisha viti na meza. Kwa hiyo kila mahali unaweza kuona kwamba viti na meza ndivyo ambavyo havijakamilika kwa asilimia 100, lakini madarasa ambayo yanawakilisha mengine ambayo tumeyatembelea, kwa kweli sisi kama timu yote ambayo tumeitembelea tuliridhika. Lakini kwa kuwa vyumba vya madarasa kwa wilaya nzima vinavyojengwa viko 123, tunahitaji sasa kupata taarifa ya kina ambayo itakuwa na ushahidi wa picha, lakini angalau katika taarifa hii tunatarajia kabisa pale ambapo tuko nyuma kidogo, basi tuone ni kwa kiwango gani tuko nyuma, ili kabla ya tarehe 13, manake kazi zikamilishwe leo na kesho, kwa sababu 13 tunakabidhi yakiwa yamekamilika kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Hawa ni wakurugenzi wa halmashauri zinazounda wilaya ya Songea wakizungumza katika moja ya miradi katika kila halmashauri wakati wa makabidhiano.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika kipindi cha mwaka 2021-22 Halmashauri ya Wilaya Songea imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo na hususani katika sekta za elimu na afya. Na kwa mwaka huu 21-22 Halmashauri ya Wilaya Songea imepokea jumla ya shilingi milioni 380 kwa ajili ya utekelezaji wa vyumba 19 vya madarasa katika vituo vya shule shikizi 5. Halikadhalika, halmashauri imepokea jumla ya shilingi milioni 920 kwa ajili ya utekelezaji wa vyumba vya madarasa 46 katika shule 16 za sekondari za serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, fedha hizi zote za utekelezaji wa miradi hii ya Uviko 19 zilipokelewa katika akaunti za shule na zimetumika na kusimamiwa na kamati mbalimbali za ujenzi, kamati za manunuzi na kamati za mapokezi kwa kushirikiana na bodi za shule. Aidha, wananchi wote walijulishwa na kushirikishwa kuhusu mapokezi haya ya fedha na matumizi yake Kupitia mikutano ya vijiji, kamati za maendeleo za kata pamoja na kuweka matangazo katika mbao za matangazo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Halmashauri ya Manispaa ya Songea ilipokea jumla ya shilingi milioni 660 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 29 pamoja na bweni moja kwa ajili katika shule ya msingi Subira kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Miongoni mwa fedha hizo vyumba vya madarasa ni 29, 26 vikiwa katika shule za sekondari.
Halmashauri imepokea kiasi cha fedha cha shilingi milioni 340 kutoka IMF, fedha za COVID-19 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 17 katika shule za sekondari 7. Hadi kufikia tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2021, halmashauri imeshatumia kiasi cha shilingi milioni 316 886 750 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa hayo na kubakiwa na shilingi milioni 23 113 na 250, ambapo kiasi hicho kinaendelea kutumika kukamilisha vitu vidogo vidogo na ulipaji wa gharama za mafundi.
Toka Ruvuma TV, Innocent Horomo.